Cheni TV Online katika kipindi bora kabisa cha sherehe. Niko na diwani wa kata ya Upanga, leo amekuja kuhudhuria katika sherehe ambayo inahusisha walimu wa shule za Upanga Mashariki ambao wamejumuika kwa pamoja kufanya sherehe. Mheshimiwa, habari yako?
Salama tu.
Safi. Kwanza nikupongeze kwa kushiriki katika event hii ya leo. Natamani kufahamu ulivyopata mwaliko, vitu gani ambavyo ulivizingatia hasa?
Kwa kweli mwaliko huu wanapata kila mwaka kwa sababu hizi shule ziko kwenye kata yangu. Sasa hii ni sherehe ya walimu pamoja na wakazi wa Upanga. Kwa tunajumuika pamoja, tunapata kujuana, tunapata kupongezana. Baada ya kazi nyingi inabidi walimu kidogo wanapata tupate time ya kuweza kufahamiana zaidi. Kwa kweli nimefurahi sana kupata mwaliko huu, na mwaliko huu napata kila mwaka kwangu mimi.
Upanga ni shule zinafanya vizuri sana, na ninavyokuambia shule yangu mwaka huu ndio imeongoza kiwilaya namba 1 kwa shule zote za wilaya Ilala.
Olympio
Olympio Primary School ndio imeshika namba 1 private and government. Kwa hiyo ni tunafanya vizuri kweli kweli, na ina watoto zaidi ya 400 waliofanya mtihani, lakini tumeshika namba 1.
Katika sherehe hizi huwa tunaandaliwa kwamba kila shule itatoa kitu chake ambacho watafanya kama cha ubunifu. Kwa hiyo shule kama Zanaki tukaamua sisi tujifanye kama watoto, tufanye ngonjera, tuilete pale ya kupendezesha shughuli yetu.
Kwanza katika kuzingatia tulikuwa tumejaribu kuangalia ni namna gani tutafikisha ujumbe, lakini moja kwa moja tukasema na mavazi pia yaweze kulenga kile ambacho tunakifanya. Tukasema kwamba kama taaluma yetu sisi inahusisha walimu kupeleka mawazo yetu kwa wanafunzi na kuinua taaluma yao, basi na sisi tujaribu kuplay part yao, tuwe kama wanafunzi afu tuangalie namna gani tutaweza kutoa ujumbe.
Huu ni utaratibu wa kawaida ambao kila shule kila mwaka inapewa nafasi ya kuandaa sherehe hizi. Kwa hiyo na sisi wakati wetu ukifika, basi tutapokea kijiti, tutaweza kuandaa kwa ajili ya kata ya Upanga Mashariki.
Kweli kitu ambacho nawaambia walimu, tunapata mafanikio, lakini mafanikio tunayopata tunataka tupate mafanikio zaidi. Tupo katika 10 bora kimkoa, kitaifa, lakini mimi naomba sio moja, sitaki shule moja, nataka shule zote za Upanga ziwe katika 10 bora.
Mna kitu gani cha kushare na shule zingine ambazo ziko nje ya Upanga?
Sisi kitu cha kwanza madini yetu, kitu cha kwanza tuna madini tunapata kutoka kwa wazazi. Wazazi ambao wanawaleta watoto katika hizi shule ni watu wenye uweredi, ukimweleza jambo yuko tayari kulipokea na kuonyesha ushirikiano. Ndio sifa ya kwanza inayotufanya unaiona Upanga Mashariki inafanya vizuri. Hatuna jambo lingine. Tukishapokea ushirikiano kutoka kwa wazazi, tunauleta kwa walimu, tunakuwa nao karibu, tunawaeleza wazazi wanahitaji hivi, na wao wanaonyesha ushirikiano.
Vitu vya kujifunza, kwanza mnakuwa ni watu aina moja. Unajua unapoongelea elimu unaongelea walimu wenyewe. Kwa hiyo 90% hapo walikuwa ni walimu. Walimu katika shughuli zao wanafanana. Kwa hiyo kuwafahamu ni rahisi mno. Na unajifunza vitu vingi kwa ule ustaarabu wao ulionao. Unajua mwalimu anabakia kuwa mwalimu kila wakati, anaogopa kufanya makosa mengi. Lakini huwezi kuona kitu tofauti tofauti na shughuli nyingine za kawaida kwa sababu mchanganyiko wa watu wana discipline, kuna viongozi hapa, madiwani, maafisa elimu, wote wanakuwepo hapa. Katika mazingira ya kawaida ina maana unaona shughuli ambayo haisumbui kuiratibu.
Sawa, natamani kuwafahamu, utuambie neno moja tu kuhusiana na utaratibu ambao mtautumia kwenye kuandaa shughuli nyingine ambayo inakuja hivi karibuni.
Cha kwanza kwamba shughuli nyingi za sherehe hizi zinakuwa zinaanza mapema kwa sababu ya watoto kutoka shule waingie huku. Wafanyakazi wote hawa ambao wamekuja hapa wametoka kwanza kufundisha, alafu ndio wameingia huku. Kwa hiyo cha kujifunza ni kwamba tuwe na utaratibu wa kufanya siku ambayo sio ya kazi, ili watu tuwaondoe kwenye ile uchovu wa kutwa nzima. Toka asubuhi unamuona mwalimu ameingia shuleni na leo watu wamefunga tarehe 4. Kwa hiyo alikuwepo toka asubuhi na watoto, alafu aje kwenda nyumbani amebadilisha nguo amerudi tena hapa. Kwa hiyo unakuta mwili bado umeelewa hapa, yani hayuko sawa kivizuri. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba next year tufanye siku ambayo watu wamepumzika, wametokea nyumbani wakiwa fit, na performance itakuwa nzuri zaidi.